Mwaka huu 2021 inaonekana umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Irene Uwoya ambaye amefanya matukio makubwa na yaliyowaacha watu midomo wazi kwa namna ambavyo pengine matumizi ya pesa yametawala sana. Utakumbuka shughuli ya mtoto wake Krish wakati ambapo anapata komnio, lakini kama haitoshi pia tukaona amesafiri, ameenda Dubai, amekaa siku nyingi sana yeye pamoja na mtoto wake na timu yake pia, akala bata refu sana. Na kama haitoshi kwenye matukio ambayo amealikwa mwaka huu amefanya kitu kinaitwa kutunza pesa nyingi sana kiukweli. Sasa kuna hizi video ambazo zinasambaa sasa hivi mtandaoni zikionyesha kitu ambacho amekifanya pia jana, I mean usiku wa jana kuamkia leo kwenye harusi ya Kamanda Mzee Mkavu ama KWISA ambaye amefunga ndoa na mchumba wake huyo, na mastaa kadhaa walipata nafasi ya kwenda kuhudhuria. Sasa Uwoya hapa amehudhuria, lakini pia akapata kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye shughuli nyingi ambazo huwa anaalikwa. Hapa anazungumzia masuala ya kuwatunza pesa ndefu waliomwalika. Amemwaga hela nyingi sana hapa, na ukitazama hiyo video nitakuachia pia uitazame. Uwoya ametunza hela mpaka anasema mkono umechoka. Yani unajua ile unatupa 10,000 10,000 mpaka mkono sasa umechoka, zipo nyingi sana, na anamuomba Aristote amsaidie kuendelea. Can you imagine?
Kwisa na mambo hayo ndio wanaendana sasa. Kwisa taki mambo ya kitoto kitoto. Ah, umetoka jamani. Haya haya, jamani jamani, Uwoya Uwoya, thank you, we love you baby girl, you are the best. Hayo sasa ndio mambo ya KWISA. Asante Zamaradi. Marafiki tulionao are the best friends. Karibu Zamaradi, naomba mlete Zamaradi kwa heshima yake, mlete vizuri. Tusisahau ma DJ ni kutoka Prime Time Promotion. Yes.
It's all about the money, ni pesa ndio inaongea kwa Irene Uwoya ambaye amefanya matanuzi mengi sana mwaka huu naweza kusema kwa 2021, na anaonekana ni mtu ambaye yuko vizuri, chochote ambacho anakifanya ni kikubwa. Akialikwa kwenye sherehe ndo kama hivi, anamwaga hela mpaka mkono unachoka, anaamua kumwachia Aristote ambaye naye sasa hivi yupo katika timu yake. Unafahamu tena Aristote, ukitembelea kwenye peji yake ya Instagram amekuwa akimsifia sana Irene Uwoya, ni rafiki yake, ni bosi wake pia, na anakuwa anasema mara nyingi kwamba Irene Uwoya ndo star wa kike anayeona yeye ana pesa zaidi, kwa maneno yake Aristote ambaye amekuwa akiongea huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye ndo yuko naye mara nyingi kwenye matukio kama haya. Sasa hata hapo amepewa hiyo nafasi ya kuendelea kutunza, na Aristote alichokifanya ni kuamua kumwaga tu hizo hela zote na kuachia hapo KWISA pamoja na mke wake. Na basi hiyo ni zawadi kutoka kwa Irene Uwoya. Anyway, unazungumziaje life hii ya Irene Uwoya kumwaga pesa kwenye matukio yake mengi? Lakini kama haitoshi pia matanuzi ambayo anayafanya, tembelea peji yake ya Instagram utaona hilo kwamba amekuwa ni mtu wa bata sana. Ameshaenda Zanzibar mara nyingi nyingi yani, na ni swala tu la kwenda kula good time. Can you imagine? Nitapenda pia nisome hapo comment yako kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.